Hebu tuzungumze na Daniel Lyanga kwa niaba ya wachezaji wenzia. Tueleze tu maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili. Tunafahamu wana mchezo mwingine tena. Young Africans akiwa nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wao wakiwa nafasi ya tano, lakini fahamu kwamba walishawahi kushiriki michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lyanga ni mmoja wa wachezaji ambao anakipiga katika timu ya Geita Gold. Karibu. Lyanga, habari?
Salama.
Hebu tuangalie kamera kidogo.
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mbona kama hujachangamka?
Hamna, uchovu tu wa safari, na naamini Mungu atusaidia tumefika salama kwa ajili ya kujiandaa na mapambano Jumapili.
Poleni na safari.
Asante sana.
Tueleze tu namna ambavyo wachezaji mnaochukulia mchezo huu dhidi ya Young Africans. Tunafahamu walipata goli moja kwenye uwanja wenu wa nyumbani pale Geita.
Nadhani mchezo ni mgumu, ukiangalia hata kwenye ligi mchezo wote ni mgumu kwa sababu kila mtu nadhani anatafuta alama tatu. Nadhani na sisi tumejipanga kupambana. Nadhani tunamuomba Mungu na tunapambana kwa ajili ya kwenda kupata alama tatu. Nadhani mchezo wa mpira una mambo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Nadhani sisi hapa tumejiweka kwenye kushinda, mengine atakayotokea ndo mipango ya Mungu. Lakini sisi tumejiandaa kuondoka na alama tatu.
Maandalizi yenu sasa, japo mwalimu anafanya vingi uwanjani, tuelezeni nyie kama wachezaji sasa kwa niaba ya wachezaji wenzio.
Nadhani kwa upande wetu sisi kila mtu anajiandaa kushinda. Na siku zote sisi tunajiandaa kushinda. Hayo mengine yanayotokea ni Mwenyezi Mungu ndo anaamua leo fulani ashinde, lakini sisi hapa kwa upande wetu wachezaji nadhani tunajiandaa kwa ajili ya kushinda.
Unadhani mnakwenda kucheza mchezo gani dhidi ya Young Africans ambao wako nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Kama nilivyosema mwanzo, mechi ni ngumu. Lazima na sisi tujitahidi tupate pointi. Angalau tukikosa hata pointi ugenini, tukipata hata pointi moja, tunakuwa bado tunaongeza kwenye nafasi yetu iliyopo. Lakini nadhani mchezo ni mgumu. Na ukiangalia Yanga wenyewe pia wanapambana ili waendelee kuendelea kukaa juu kileleni ili wachukue kombe. Nadhani sio mchezo mrahisi. Nadhani na sisi ili kuendelea kubaki kwenye nafasi nzuri lazima tupambane ili tupate matokeo. Nadhani hilo ndio jambo muhimu kwa sisi wachezaji.
Kwa namna ambavyo nafasi mliopo nyie ni kama vile hamna pressure kwenye mechi ambazo mnacheza. Mchezo wa mwisho mmepoteza dhidi ya Namungo, japo mlikuwa mkihitaji pia alama tatu.
Pressure ipo kwa sababu bado hatujakaa nafasi nzuri. Points 34 kila mtu anafika. Ukiangalia wale huko huko chini alama 4.
Ni alama 4 tu tofauti.
Kwa hiyo kila mtu anafika. Nadhani sisi bado tunapambana ili kupata alama. Hata kama itatokea bahati mbaya tumepoteza mechi, lakini bado tuna mechi, bado tuna michezo 6. Nadhani tukimaliza mchezo wa Yanga bado tuna michezo 5. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana, lakini naamini mchezo wa Yanga si hatuwezi kupoteza. Nadhani kila watu wote tunakaa tunaongea kuhusiana na mechi zilizobakia, kila mtu anahitaji alama tatu ili kujiendelea kujiweka vizuri kwenye nafasi ya table.
Target ilikuwa ni nafasi ya 4, lakini mpaka sasa bado mnadhani mnayo nafasi ya kuifikia?
Bado kwa sababu mechi bado ziko nyingi na ukiangalia kila mtu ana mechi ngumu. Wenzetu ambao wako juu wana pointi 47, nadhani sisi tuna pointi 34, bado tunaweza tukafika kama tunaweza kushinda michezo yetu iliyobakia, bado tunaweza kufika. Nadhani kupambana kama tunavyokaa tunaongea, naamini Mungu ataweka neema.
Pengine kwa upande wa Young Africans sasa hivi waliboresha kikosi, kuna hofu yoyote kuelekea katika mchezo huo?
Sisi hatuna hofu. Sisi nadhani tunamuomba Mungu kwenda kupambana tu, hatuna hofu. Nadhani ni ligi tunacheza. Yule atakayepambana vizuri ndo atapata alama tatu hiyo Jumapili. Nadhani kikubwa kumuomba Mungu tu atufikishe salama siku ya Jumapili, tuwe tukapambane.
Hakuna yoyote mnayemhofia pale?
Hamna. Hatuwezi kumhofia mtu kwa sababu ndo hao tunakutana nao kila siku kwenye nini. Unavochangamka vizuri ndo unapata matokeo.
Kwa hiyo mnakwenda kuchangamka.
Si kila siku tumechangamka.
Mnasema kwamba Chamazi pia ni uwanja ambao mmeuzoea kwa sababu mlipata matokeo pale. Mlifungwa tu mchezo mmoja dhidi ya Azam mwenyewe.
Nadhani ndio vile nimekwambia, mapambano, unavopambana vizuri uwanjani ndio unapata alama tatu, lakini kama ukiwa umezubaa mwenzako akapata chance akazitumia, yeye ndio anapata alama tatu.
Mbali na kwenye ligi kupata nafasi ya kushiriki mataifa, mnayo nafasi nyingine tena kwenye FA. Tunafahamu mmeshatinga hatua ya robo finali. Pengine kama wachezaji mnalifikiria zaidi pia hili?
Nadhani msimu uliopita tuliishia hatua ya robo finali na msimu huu tayari tuko robo finali. Nadhani tunapambana tuende juu zaidi, hata tuende mpaka finali kama Mungu anatia wepesi tufike mpaka finali. Mapambano yetu ni kucheza finali msimu huu ya FA.
Kombe la
Nadhani kila mtu hicho ndio kicho kipo kichwani kwake kwa ajili ya kucheza finali.
Mnatamani kurudi kwenye michuano ya kimataifa kama msimu uliopita?
Tunatamani, ndio maana nakwambia kila mtu anatamani kucheza finali ya FA.
Shirikisho kimataifa.
Sasa shirikisho la FA ndio hiyo hiyo tu.
Achana na FA ya Tanzania, na maanisha shirikisho au upande wa michuano ya kimataifa.
Kila mtu anatamani kurudi, kila mtu anatamani kurudi. Maana ile ni sehemu ambayo kinamtangaza kila mtu.
Unaambia nini mashabiki wa Geita Gold?
Wajitokeze tu kwa wingi. Mchezo naamini utakuwa mzuri siku ya Jumapili, na sisi tupo kwa ajili ya kupambana. Mchezo utakuwa mzuri, hatawaangusha.
Mtaondoka na alama tatu. Muhimu.
Inshallah. Inshallah, Waislamu wanasema inshallah.
Inshallah. Shukrani sana.
Japo mimi Mkristo nimesema inshallah. Halo.